Mungu. Mungu akaambia tulieni katika safina. Watu wakatulia katika safina. Mungu akaona kwa sababu Nuhu unaonekana ndani yako kuna upendo uliopitiliza, mlango hutofunga wewe, nafunga mwenyewe, kwa sababu utawahurumia wanadamu watakapoanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona kabisa, mimi kutokana na hali ilivyo, moyo wako Nuhu ulivyo, kwa vyovyote utawafungulia hawa watu, nafunga mwenyewe safina. Mungu akamwambia ingia kwenye safina, kwa sababu mtumishi wa Mungu Nuhu alikuwa na moyo wa kutii. Akaingia kwenye safina yeye na mkewe na watoto wake. Wakati wanaingia katika safina, walipomaliza, nadhani Nuhu ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kuingia. Alipoingia ndani ya safina, kwa sababu alikuwa tayari anacho kibali mbele za Mungu, Mungu akafunga mlango. Bwana Yesu asifiwe. Wakati safina limeshafungwa, Mungu akafungua mvua kutoka mbinguni. Mvua ikaanza kunyesha, na chemichemi za vilindi vya maji duniani navyo akavifungua, navyo vikaanza kutoa maji. Mungu atuhurumie sana. Maji yakaanza kutembea. Watu wale wasomi wenye akili nyingi, wenye elimu ya nyota, wenye elimu ya nini, wote wakaanza kusema mvua hii itafika mahala, mvua ikizidi nakimbilia kwenye mlima ule, kama mlima Kilimanjaro, kwa sababu ni mrefu sana, pale nitajiokoa. Mungu akaamua, akawa anawaangalia wale watoto. Mungu katulia, anaangalia hali halisi ilivyo. Hasira za Mungu zimewaka juu ya wenye akili. Hasira za Mungu zimewaka juu ya watu wa dunia. Mungu akaendelea kushusha maji. Maji yakashuka. Maji yakashuka. Mara milima ikaanza kufunikwa. Wataalamu wa kuogelea wakaona haiwezekani. Tunafanyaje sasa? Mvua inanyesha. Wakaanza kupiga mbizi, wanaikaribia safina. Wanaikamata safina, wataalamu wa kupiga mbizi. Wanaambia, Nuhu, tunaomba tufungulie. Nuhu akawajibu kwamba safina milango sijafunga mimi, kafunga Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana katika maisha yako, inawezekana unapita wakati mwingine, unaweza ukafikiri kwamba nilivyozoea ndiyo hivi hivi, kumbe Mungu amekwisha kufunga mlango wa safina. Unatenda dhambi, unakwenda, unajua kabisa kwamba Mungu kuna siku analeta rehema, kumbe Mungu amefunga safina. Hakuna sehemu ambapo utapita, hakuna sehemu ambapo utafungua, maana Mungu amefunga. Mungu akifunga, hakuna cha kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu anasema kwenye maombi ya watakatifu kwamba utakalofunga duniani limefungwa na wapi? Mbinguni, kwa sababu ni neno la Bwana. Mungu akifunga kafunga. Watu walilia wakatoa na machozi. Mwisho wa safari wakanyamaza kimya. Hasira za Mungu zimewaka. Mungu atuhurumie sana. Hasira ya Mungu isiwake juu yako, kwa sababu milango ya safina Mungu atafunga. Utasema nilivyozoea kutenda na nimezoea kutenda. Utatenda, lakini kuna siku Mungu atafunga safina. Pakupita utakuwa upaoni, maana Mungu amefunga safina. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua nimezoea kufanya hivi na ndivyo ninavyopita, lakini mazoea yana taabu mpaka ile mwisho. Mungu alipohakikisha kimya kimezidi duniani, hakuna anayelia. Samaki wanajichukulia mizoga yao baharini, kwa sababu samaki walikuwa hawana tatizo. Maji ni haki yao, na ndio maana maji, samaki, hakuna mtu anayechinja samaki. Samaki yoyote mwenye dini na mwenye na dini wake, samaki akija unakula tu, huwezi kusema nachinja, kwa sababu wana haki zote mbele za Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Samaki wakawa wanajichukulia haki zao, papa kila mmoja anakula, maana dunia yote imekaa kimya. Kuna mizoga ya wanyama, kuna mizoga ya wanadamu, kuna mizoga ya wadudu. Dunia yote ni mizoga, na majani yakakauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu majani yakikaa kwenye maji muda mrefu huwa yanapotea. Ukiona mtu kainama anaisalimu roho yake, mguse kidogo, mwambie inuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa safari, Nuhu Safina ikashuka katika mlima wa Ararati. Baada ya kutolewa kunguru aje angalia hali ya hewa. Kunguru alipofika akakuta mizoga imeshamili, akamwambia sirudi kwenye safina. Maadamu umenipa kibali, umeninyoosha nje, sirudi kwenye safina. Riziki ndio hii. Haleluya. Na ndio maana hata kunguru hata akianguka pale, hata mbwa hali, maana amelaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mzoga wa kunguru ukianguka popote, hata paka awe na njaa ya kufa mtu, kunguru hawezi paka hawezi kula mzoga wa kunguru, maana ni ndege asiyestahili kuliwa. Maana alipotolewa kuja duniani akasema mimi sirudi kwa sababu ya mizoga ninayoiona. Nuhu akamtoa njiwa, yule ambaye anafananishwa na Roho wa Mungu, akasema nenda duniani ukaangalia upepo umekaaje. Safina imetulia katika mlima wa Ararati. Njiwa akazunguka dunia yote, aliona sehemu salama ni pale kwenye mlima tu, sehemu yote bado imejaa maji. Akarudi tena. Mtumishi wa Mungu Nuhu akanyosha mkono ambaye ametoa mwili wake kuwa dhabihu mbele za Mungu, akamchukua njiwa wake akaingiza ndani. Akakaa siku kadha wa kadha, akamtoa tena njiwa, kwa sababu ana roho ya uaminifu. Njiwa akenda akachuma jani, akarudi nalo katika safina. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka njema huwa inamgusa Mungu, na ndio maana njiwa amefananishwa na roho wa Mungu, kwa sababu yule ni sadaka njema, kwa sababu alitii kauli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njiwa akapelekwa duniani tena, akazunguka, akakuta ardhi hali imekaa vizuri, majani yanaanza kuchipua, akakata jani moja, akarudi nalo katika safina kumjulisha Nuhu kwamba ni sehemu salama kwa makazi ya binadamu. Nuhu alipoona njiwa amerudisha jani, akaona sasa ni sehemu salama. Mungu akafungua mlango wa safina. Haleluya, haleluya! Mlango wa safina ukafunguliwa. Nuhu akaanza kuteremka, yeye na watoto wake, yeye na mke wake, na wanyama wakaanza kutoka, wakatulia. Ndipo mtumishi wa Mungu Nuhu baada ya kuteremka tu akaona nifanye nini mbele za Mungu? Ni lazima nimtolee Mungu dhabihu ili kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mtumishi wa Mungu Nuhu akatoa dhabihu tunayoiona kwenye sura hii, sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 23. Nuhu anatoa sadaka iwe dhabihu mbele za Mungu, na Mungu ile sadaka iliyotolewa na Nuhu, Mungu aliipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa harufu ya kupendeza mbele za Mungu, ilikuwa kama manukato mbele za Mungu. Mungu aliposikia harufu inatoka kwa Nuhu, Mungu akaapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akaapa akasema kwamba sitoiteketeza dunia tena kwa maji kwa sababu ya sadaka njema. Bwana Yesu asifiwe. Akaapa viapo vingi. Naomba urudie pale mahali watu wasikilize vizuri. Inawezekana wengine hamna Biblia.
Mwanzo sura 8 mstari wake wa 20 na 23, Biblia inasema,
Sikiliza kiapo cha Mungu na Nuhu. Mungu na wanadamu duniani.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya mioyo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sadaka njema kutolewa, Mungu anaapa, sitofanya tena, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Nuhu kama asingetoa mwili wake kuwa dhabihu mbele za Mungu, yamkini inawezekana Mungu angefuta kizazi cha wanadamu, angeumba upya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu ni lazima unaposema mimi nimeokoka, angalia jinsi unaposimama, angalia mwenendo unaoenda nao, angalia maisha unayoishi. Je, wewe ni sadaka mbele za Mungu? Kama Yesu anarudi leo, unacho kibali mbele za Mungu? Itoweni miili yenu iwe dhabihu. Inawezekana wakati mwingine watu wanaona pesa ni na thamani mbele za Mungu. Pesa haina thamani mbele za Mungu. Kwanza pesa itolewe na mtu ambaye ni sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka kama unataka kutoa mnyama, wewe unamtoa huyo mnyama awe dhabihu, wewe uwe safi mbele za Mungu, uwe na sifa kwa ajili ya Mungu. Yesu alijitoa awe dhabihu kwa sababu alikuwa na sifa mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni lazima lisimame sawa sawa. Hata unapotoa sadaka zako usizililie, kwa sababu zile sadaka zinatoa ndani ya mali yako, kwa sababu wewe ni sadaka mbele za Mungu. Toa ulicho nacho kwa ajili ya Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toa kwa ajili ya Mungu ili Mungu apate kukuinua, ili Mungu apate kukubariki. Sadaka zako haziwezi kusababisha ubarikiwe wakati wewe hustahili kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena sehemu nyingine neno la Mungu linasema kwamba Yesu aliwaambia alikuwa ananena na wanafunzi wake, akasema mtu hawezi kumtolea Mungu wakati ana neno juu ya ndugu yake. Arudi kwanza nyumbani akatengeneze na ndugu yake, halafu aje atoe sadaka mbele za Mungu. Hata kama una milioni, Mungu hataki. Kwanza rudi ukatengeneze. Kumbe sadaka, kumbe upendo ni sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni sadaka. Kanisa lenye upendo, kanisa hilo limejaa sadaka za Mungu, kwa sababu upendo ni sadaka mbele za Mungu. Haleluya. Na maana hata waimbaji wasema Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Kwa sababu upendo ndio siri kubwa ya utakatifu. Hauwezi kusimama utakatifu kama upendo katika nyumba ya Mungu haupo. Kwanza upendo ukamilike wa ndugu na ndugu. Na ndio maana hata baadaye tutaingia kwenye ushirika wa meza ya Bwana. Maana Yesu aliagiza hivi, lengo lake ni kwamba wanaoshiriki kwenye meza ile tu ni wale wenye upendo uliokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walioitoa miili yao kuwa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Naomba usome kwenye kile kitabu cha Yeremia. Yeremia 15. Nitamalizia na kitabu cha Matendo ya Mitume. Nafunga. Yeremia 15 mstari wa 19 na 21.
Yeremia 15:19 na 21, Biblia inasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kimya changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitafanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wa wenye kutisha. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu akasema ukitoa kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho chema kwa mwanadamu ni uhai wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kilicho chema katika maisha yako ni uhai ulio nao. Ukiutoa kwa ajili ya Mungu, Mungu anasema kwamba atakulinda, atakutetea. Mungu anasema atakupigania ukitoa kilicho chema. Katika maisha ya binadamu, kilicho chema ni uhai ulio nao wewe kuliko vitu vingine vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ndiyo kilicho chema katika maisha ya mwanadamu, kutoa uhai, kutoa maisha yako kwa ajili ya kumtumikia Mungu aliye hai. Mungu anasema lazima akulinde na kukutetea. Tena anasema kwamba atajenga, utakuwa ukuta kama ukuta wa boma lililo imara, hata watakapoinuka juu yako.